Tusome kitabu cha Wakolosai.
Let's read the book,
Wakolosai
Colossians.
sura 1. Wakolosai sura 1, tunaanza pale kwa mstari wake wa 13 na kufika pale kwa 14. Tuone nini kinaandikwa hapo. Acha tuanzie pale kwa 12. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu sababu tumeweza kumaliza mwaka wa 2025.
We thank God that we were able to finish the year of 2025.
Ni makusudi ya Mungu sisi kufika na kuanza mwaka 2026.
It's His purpose for us to make it and start 2026.
Maneno ya Mungu tumeyasikia.
The word of God that we have heard,
Natamani tuzungumuze maneno hili la kuhamishwa.
I want to talk about this word to be moved.
Kuhamishwa
To be moved
inasema ni kwetu sisi ambao tuko wanadamu.
is for us humans.
Mtu anaweza kahamisha mwanadamu mwingine
A human can move another human
katika hali ya utawala wake.
in the colony or to be colonized.
Mtu kama anakutawala
When someone is leading you,
anaweza akakuhamisha kwa nguvu,
they can remove you or move you with power.
na ile akikuhamisha kwa nguvu
And when they move you based on their power,
itaonekana kwake yeye ni faida,
for them it's benefit.
lakini kwako ambao umehamishwa
But you who have been moved,
hautakuwa na faida.
you're not going to have any benefit in it.
Mwanadamu akihamisha mwanadamu mwingine,
When a human moves another human,
yule mwenye kuhamisha ndiye anakuwa na sababu zake,
the one that has the power to move the person is the one that has the benefit in it.
na mwenye kuhamishwa naye anakuwa na sababu zake.
And the one that's being moved have their own benefit also.
Hapa maneno ya Mungu yametuambia hivi
Here the word of God tells us
ya kwamba alituokoa katika nguvu za giza.
that He saved us from the darkness.
Kutuokoa katika nguvu ya giza
To save us from the power of the darkness.
ni kusema kwamba giza ilikuwa na nguvu,
Meaning darkness had power.
na giza ni kwa yule mwovu.
And darkness is for the enemy.
Giza ni kwa wale ambao hawasikii neno la Mungu.
For those who don't hear the word of God,
Hao wamekuwa katika giza, na makusudi ya shetani ni kubakiza watu katika giza.
they are in the darkness. And the purpose of the enemy is to remain people in the darkness.
Lakini huyu Yesu ambaye kupitia yeye Mungu ametutumia kwetu ili tuweze kuhamishwa kutoka katika nguvu za giza za shetani
But this Jesus, through him, God has sent him to us so we can be moved from the power of the enemy
na kutuhamishia katika nuru ya Bwana.
and to move us to the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi leo tuko tunasikia maneno ya Mungu, tuko wachache tu, lakini kuna wengi tu, mabilioni na mabilioni
Today we hear the word of God. It's only few of us. But there is plenty, billionaire
za watu hivi wako katika nguvu za giza.
of people that are captive in the darkness.
Lakini sisi ambao tuko wachache,
But for us who are few,
Mungu ametupenda na akatuhamishia katika nuru yake,
God has loved us and moved us and brought us to his light.
akatuhamishia katika nuru ya pendo la mwana wake.
And brought us to the light of his.
Na mtu ikiwa yuko katika nuru hatamani tena kurudia katika giza.
And when someone's in the light, they don't desire to return into the darkness again.
Mtu mwenyewe yuko katika giza na kama hajaona nuru, ni vigumu kutoka katika giza ile.
The person who's in the darkness, if they have not yet seen the light, it's also hard for them to be removed from the darkness.
Sisi ambao tumekuwa katika nuru tumehamishwa katika nguvu za giza
As who are in the light, we have been moved from the powerful of the powerful darkness
na kuchukuliwa kwenda katika nuru ya Bwana.
and taken to the light.
Kama wewe umeokoka na kama wewe umetoka katika giza, katika giza kuna matendo mengi mabaya yanafanyika huko.
If you have been saved, and if you have left the darkness, in the darkness there is a lot of things that happens there.
Na ikiwa Mungu amependa kutuhamishia katika mwaka 2026,
And if God wanted to move us to 2026,
ni lazima sasa uache yale matendo ya giza ambayo ulikuwa nayo,
it's a must that you leave behind the work of the darkness that you had,
ili kana kwamba uingie katika nuru ya pendo la Bwana wetu Yesu Kristo.
so you can enter into the light of our Lord Jesus Christ.
Katika giza umo kunakuwa na vitu vingi, kama baadhi wamekwisha kushukuru.
In the darkness, there is a lot of things there. Just as a lot of people have thanked,
Hii mwaka 2026
this year, 2026,
iwe kwako mwaka wa kuingia katika upendo wa Bwana,
let it be a year that you enter into the love of the Lord.
iwe mwaka wa kuingia katika nuru ya pendo la Bwana.
Let it be a year that you enter into the light of the Lord.
Na kutakia mambo hayo, uzingatie kujua kuingia katika upendo wa nuru ya Bwana.
I wish you those things.
Wakati umekuwa katika giza
When you're in the dark
ukaona nuru,
and you see the light,
ni vizuri kutoka kabisa.
it's important that you move.
Na wewe ambao tuko pamoja,
And you who we are together,
fikiria yale ambao yalikuwa yanakukosesha amani,
think about those things that took peace away from you.
yale ambayo yanakuwa yanakupenda kuangushia, kukubakia katika giza,
Those things that want to keep you in the darkness.
yale ambayo yalikosesha amani ndani ya maisha yako,
Those things that cause you to lose peace in your life.
na umwambie Bwana ya kwamba huyu mwaka 2026 natamani niingie katika nuru ya ufalme wako,
And tell God that this year, 2026, I want or desire to enter into the light of your kingdom,
niitwe mtu wa ufalme wa mbinguni.
to be called a citizen of the kingdom of heaven.
Ni wangapi wanahitaji kuwa watu wa ufalme wa mbinguni?
How many want to be a citizen of heaven?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni makusudi ya Bwana,
Those are the purpose of the Lord,
na uingie kabisa kabisa.
to enter.
Na neno la Mungu limetuambia hivi, yeye huyu Yesu Kristo ametutoa katika giza kubwa
And the Word of God has told us, this Jesus, he has removed us from the power of darkness.
na anatutakia tuwe katika ufalme wa pendo lake.
And he wishes us to be in his kingdom,
Niitwe mwana wa mfalme wa Yesu Kristo.
to be called a child of Jesus Christ.
Mimi napenda niitwe mwana wa ufalme wa mbinguni.
I want to be called a child of the kingdom of heaven.
Napenda niitwe mwana wa ufalme wa mbinguni 100 kwa 100.
I want to be called a child of the kingdom of heaven 100%.
Nikishaitwa mwana wa ufalme wa mbinguni,
And when I'm called a child of the kingdom of heaven,
Mungu ataniwezesha kujitenga na mambo ya uovu.
God is going to help me to defend myself from wrongdoing.
Maana yale mambo ya uovu ni mambo ya giza.
Because the wrongdoing or the things of the dark.
Na ikiwa umehamishwa kutoka katika giza,
And if you have been removed from the darkness,
ni vizuri kuachana mambo ya giza.
it's important that you leave it alone.
Wakati mwingine
Sometimes
tunakuwa na mifano ambayo ni hai.
we have examples.
Kuna watu wanaachishwa
There's people that will cause to
kula chakula wanachokipenda.
stop eating food that they love to eat.
Wakiona ya kwamba chakula kile kina madhara ya magonjwa,
Because that food has a cause of sickness,
wanakwambia hii chakula usijikule,
and they tell you do not eat this food.
na ukiacha na utakuwa na amani.
And when you leave it alone, and you're going to have peace.
Na moja kwa moja yule mwenye kutaka kupona
And the person who wants to get healed,
chakula kile anakiacha.
they leave that food alone.
Hata alikuwa anakipenda, anapokiona anakiacha.
Even though they love the food, when they see they leave it alone.
Na sisi kama tunatamani kuitwa wana wa ufalme wa mbinguni,
And if you want to be called children of the kingdom of heaven,
ni kuacha kila njia ya giza.
is to live everywhere of the darkness.
Na mwaka huu 2026 nikutakie uitwe mwana wa mfalme wa nuru.
In this year 2026, I wish you to be called a child of the King of the light.
Jamani, tunafurahia tugeuke.
Guys, are we excited?
Tunafurahi kugeuka tuitwe watoto wa mfalme wa nuru.
Are we excited to change? To be called children of the King of the light.
Tuitwe watoto wa ufalme wa mbinguni.
To be called the children of the kingdom of heaven.
Ingalikupendeza ubadilike.
It will be great for you to change.
Hii mwaka tunakwenda kuanza, ni mambo mengi yatakuja, lakini wewe ukatamani kuitwa mwana wa mfalme wa mbinguni,
This year we're going to start. It's a lot of things that's going to come. But you desire to be called a child of the kingdom of heaven and choose to live the things of the darkness,
ukaamua kuachana na mambo ya giza, ukaamua kuachana na mambo ya shetani,
choose to live the things of the Satan,
ukapenda uitwe mwana wa ufalme wa mbinguni,
and to love and to want to be called a child of the kingdom of heaven.
lazima hayo mashida na mateso yanayokuja utayaona,
Those tribulations, when they come, you're going to see them.
na wala ukiyaona hayatakutosha nafasi.
And then whenever you see those tribulations, they're not going to remove you.
Sababu ni kawaida yetu ya watu tunakuwa na ufalme wa mbinguni ndani yetu,
Because it's normal for us to have the kingdom of heaven in us
tuyasikie,
to hear it,
tuyaone mabaya, wala hayatatugusa.
to see the wrong, but they will not touch us.
Tunaelewana jamani?
Are we together, guys?
Sisi ambao tunatangaza ya kwamba tuko watoto wa mfalme wa mbinguni,
Us who testify that we are the children of the King of heaven,
mabaya tutayaona, mabaya tutaweza kuyagusa, lakini hayatatufanya kitu, sababu tu wana wa Mungu, sababu tunajitenga na mambo ya giza.
the wrong things we will see, and we also will touch the wrong things, but it won't do anything to us. Because we are children of God. Because we separate ourselves from the darkness.
Tumekuwa mara moja wana wa ufalme wa watoto wa mbinguni.
We all are 100% children of the Kingdom of heaven.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Na neno la Mungu limetuambia hivi,
And the Word of God has taught us
huyu ufalme wa mwana, ufalme wa mwana, ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme ambao umekuwa na ukombozi.
the kingdom of Jesus Christ is a kingdom that has have had salvation.
Ufalme wa wana wa dunia mara kwa mara unaangamiza.
A kingdom of the people of this world, most of the time it fails.
Si tuko wote jamani?
Are we together, God?
Hivi tunaelewana kabisa?
Do we understand each other?
Si tunajua kama kuna ufalme unaweza kukuangamiza ukakuzika, bado unaona.
Don't we know that there is a kingdom that can destroy you?
Ni ufalme wa giza.
It's the kingdom of the darkness.
Ufalme wa giza unakuangamiza, unaona, unakunyang'anya yale ambao unayo kwa haki.
The kingdom of the darkness, it destroys you what you see. It takes you the things that belong to you.
Lakini kama tunaingia katika ufalme wa mwana wa mbinguni,
But when we enter the kingdom of heaven,
haki yetu itaendelea kuwa ni yetu, wala haki yangu hakuna mtu mwingine ataichukua, sababu nimekuwa mwana wa ufalme wa mbinguni.
our right will remain to be ours. And no one will take our right. Because I have become a child of the kingdom of heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord Jesus help us.
Tunaona hakika ya kwamba wana wa Israeli pamoja na shida walizoweza kuzipata, lakini
We see that Israel, even the trouble they faced, they seen it.
waliona mateso, wameteswa sana, wamepigwa viboko, lakini Mungu, sababu ufalme wa mbinguni ulikuwa pamoja nao, waliona mateso, waligusa mateso, lakini yale haikuwaacha wasiingie katika nchi ya ahadi.
They see the tribulation, how they were being tortured, how they were being whipped. But God, because the kingdom of heaven was with them, they saw the tribulation, they touched it, but it did not stop them from reaching the promised land.
Pamoja na kuteswa, pamoja na kupigwa, pamoja na kuumia, ahadi ya Bwana ilitimilika,
To be tortured. Even they were tortured and they were hurt. The promise of the Lord was fulfilled.
sababu ni ahadi ya ufalme wa watu wa mbinguni.
Because the promise for those of the kingdom of heaven.
Wakati tunategemea ufalme wa ahadi ya mbinguni,
When we're waiting for the kingdom, the promise of the kingdom of heaven,
tuna mafanikio mema kwa kila njia.
we become successful in any way.
Lakini pamoja na hayo, ondoka katika ufalme wa giza.
But with that, live from the power of the darkness.
Giza ina mambo mengi.
The darkness has a lot of things.
Giza itatuma hautaingia katika ufalme wa mbinguni,
The darkness will cause you not to see the kingdom of heaven.
maana watakuonyesha vitu vingi na ukivigusa utakuwa umekufa.
Because they will show you a lot of things, and when you touch it, you're going to be dead.
Tusome Kutoka, Exodus, Kutoka
Let's read Exodus
sura yake ya 14
14,
na mstari wake wa 30 hadi 31.
14, 30 to 31st.
Hatutakwenda ukawia, tunasoma katika jina la Yesu. Ulipaona? Yeah. Can you read?
Let's read Exodus 14, 30 to 31st. It says, on that day the Lord saved the people of Israel from Egyptians, and the Israelites saw them lying dead on the seashore. 31. When the Israelites saw the great power with which the Lord had defended the Egyptians, they stood in awe of the Lord, and they had faith in the Lord and in his servant Moses. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Maneno ya Mungu yanasema hivi. 30 tunakwenda kusoma. Inasema hivi: ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni mwa bahari wamekufa. Israeli ikaiona ile kazi kubwa aliyofanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hawa watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Bwana atusaidie. Jamani, tuingie katika ufalme wa mbinguni.
Guys, let's enter into the kingdom of heaven.
Tuingie kabisa katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Let's enter into the kingdom of our Lord Jesus Christ.
Ufalme huo uko na nguvu.
That kingdom has power.
Ufalme huo una mambo mema mema kwetu.
That kingdom has great things for us.
Ufalme huo utatuokoa na maadui.
That kingdom will save us from our enemy.
Ufalme huo hata tuugue, hata tugonjwe, tutakuwa na mafanikio mema.
The same kingdom. Even if we're sick, we're going to be successful.
Imani yetu ni pamoja na watu wa mbinguni.
Our faith is with those people of heaven.
Sikia hapa maneno ya Mungu yametuambia namna gani?
Hear what the word of God has taught us here.
Yametuambia hivi ya kwamba Bwana aliwaokoa Waisraeli katika mikono ya Wamisri.
He has said that the Lord has saved them, the Israel, from the hands of the Egyptians.
Hii ufalme wa Mungu, hii ufalme wa Yesu Kristo, hatutakwenda kudumbukia katika shida.
This kingdom of heaven, this kingdom of Christ, if you are to fall into trouble, this Jesus will save you.
Huyu Yesu atakuokoa. Huyu Yesu atakutosha huko.
He's going to remove you from there.
Huyu Yesu atakuwa pamoja nawe.
This Jesus is going to be with you.
Na tunasikia katika ya kwamba aliwatoa mikononi mwa Wamisri.
Then here, he removed them from the hands of the Egyptians.
Mtu mwingine ukiangalia mzuri namna gani wale waliotutangulia,
As someone else, if you look, those who were before us,
ukisoma habari ya kina Danieli, ya Mungu aliokoa Danieli mikononi mwa watu wa dunia.
if you read the story of Daniel, God saved Daniel from the hands of the people of this world.
Sisi tunajua habari hizo.
Don't we know those stories?
Ni ufalme wa mbinguni ambao umeokoa mtu wake akiwa katika watu wa giza.
It's the kingdom of heaven that saved their people from the people of darkness.
Mtu mwingine tunaona habari za Ayubu.
Another person, and we see Job.
Ya shetani anamwendea Mungu.
Satan goes to God.
Anipatie yule Ayubu, najua nitamharibisha na atatoka katika ile imani.
Give me Job. I know I can destroy him. And he can live the faith.
Ayubu sababu alikuwa mcha Mungu, sababu alikuwa katika ufalme wa watu wa Mungu, Mungu akamwambia jaribu, lakini hutamweza.
Job, because someone who obeyed God, because he was in the kingdom of the people of heaven, God told him, go try, but you're not going to be able to defend him.
Shetani alikamata vitu vyote.
Satan took everything.
Ayubu aliugua, akagonjwa magonjwa makali sana, watoto wake wakafa, mamali zake zote zikateketea.
Job got sick. A different powerful sickness. His children passed. He lost all his wealth.
Lakini sababu alikuwa ndani ya ufalme wa Yesu Kristo,
But because he was in the kingdom of Jesus Christ,
sababu alikuwa katika ufalme wa Mungu, Mungu alifanya nini?
because he was in the kingdom of heaven, what did God do? He saved him and put him back, gave him back the wealth and doubled it.
Alimuokoa, akamrudisha ile mali, akamrudisha maradufu, na watoto akampatia watu wengine.
And the children, he gave him other children.
Lakini watu wa dunia, je, wangeweza hayo?
But people of this world, would they be able to do the same thing?
Watu wa dunia wangeweza hayo?
People of this world, can they do the same thing?
Mfalme walikuwa kwa wakati huo, je, angeweza hayo?
The king that was there at that time, will he able to do that?
Mungu akikupenda, hata uwe katika watu maelfu na maelfu,
When God loves you, even if you are among 1,000 people, He's going to save you.
atakuokoa. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tujue hakika ya kwamba tumeokolewa, tumetoka katika giza, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wake Yesu Kristo.
And understand that we be saved. We have left the door. And then we've been put in the kingdom of Jesus Christ.
Ukapenda kuwa na maisha mazuri, hebu ingia katika ufalme wa Yesu Kristo.
If you want to have good life, enter into the kingdom of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko wote.
Are we together?
Mwaka hii ingia
This year, enter
katika ufalme wake Yesu Kristo, uone utamu ambao umekuwa ni huko.
into the kingdom of Jesus Christ and see the joy in it.
Ninaweza nikakwambia, lakini wewe labda utaona kama ni ya mzaa.
I can tell you, you might see it's regular, but if you're saved, and you're truly saved, and then you enter into the kingdom of Jesus Christ,
Lakini kama unaokoka, ukaokoka kabisa, ukaingia katika ufalme wa Yesu Kristo, utakuwa umeokolewa kabisa.
you have been saved truly.
Na kwa kila jambo utaonekana kuwa Bwana mtawala.
And then with everything, God is going to lead.
Yesu atakuokoa.
Jesus is going to save you.
Ufalme wa Mungu umeokoa wa Israeli mikononi mwa Wamisri, na Wamisri waliteketea.
The kingdom of heaven has saved the Israel from the hands of the Egyptians. And the Egyptians were destroyed.
Asubuhi in morning walikuja kuona maiti inaelea juu ya bahari,
In the morning, they came and saw their body were on top of the seashore.
inaelea juu ya bahari.
Their bodies were on top of the seashore.
Alafu maneno ya Mungu yanatuambia hivi, wana wa Israeli ndio waliona kazi ya Mungu.
And the word of God tells us, the children of Israel, they saw the hands of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Waliona Mungu ni nani?
They saw who was God.
Waliona maiti
They saw dead bodies
na ya wale ambao walitafuta kuwaua, iko inaelea juu ya bahari.
of those who try to kill them, flooring on top of the seashore.
Tangu siku ile Biblia imetuambia hivi, waliona kazi ya Mungu, waliona mkono wa Mungu, waliona namna gani Mungu anawapenda.
From that day on, the Bible has told us, they saw the power of God. They saw the hands of God. They saw how much the Lord loved them.
Na ukipendwa na Mungu, Mungu atakudhibiti, atakukumbatia,
And when God loves you, He's going to hold you.
utakuwa katikati yake.
You're going to be close to Him.
Hatupite katika shida kali, hatupite katika njia ambayo imekuwa ni shida, Mungu hatakuachilia.
No matter what temptation you go through, or a trouble road, God is not going to leave you.
Utaendelea kuwa katika mikono yake.
You're going to remain in His hand.
Basi tumalizie pale Yohana,
Let's finish up in John.
kisha tutakwenda mambo mengine. Yohana sura 8,
John chapter 8,
tukawie sura 8 mstari wake wa 12
12.
na ile sura 8 tunaanza pale kwa 12 kufika 14.
John chapter 8, verse 12, 14.
Tunakutakia uingie katika ufalme wa Mungu,
We wish you to enter into the kingdom of heaven.
uingie kabisa.
And enter.
Tusome pale.
Let's read. Jesus spoke to the Pharisees again. I am the light of the world, he said. Whoever follows me will have the light of life.
Okay.
And will never walk in the darkness. 13. The Pharisees said to him, now, You all testify on your own behalf. What you say prove nothing. 14. No, Jesus answered, even though I do testify on my own behalf, what I say is true, because I have know where I came from and where I am going. You do not know where I came from or where I am going. Amen.
Bwana atusaidie, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha nisome basi, niruhusu nisome kwa Kiswahili. Anasema hivi, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya. 13. Basi Mafarisayo akamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akawajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Bwana atusaidie. Nikirudilia hapa nyuma tu hapa kidogo, Yesu mwenyewe anajishuhudia,
Jesus himself testified and says,
anasema hivi, mimi ninajijua, ninajua nilikotoka, ninajua ninakokwenda.
I know myself. I know where I came from. And I know where I'm going.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Hivi mtu atakwenda mtumishi wa Mungu, hivi si unajitambua kama wewe ni mtumishi wa Mungu?
A servant of God. Don't you know that you're a servant of God? Can't you testify that?
Kuna watu hapa, au kuna watu wengine jana walikuwa wananionyesha ati ni askofu wa makanisa kama mangapi pale Africa, ikanacheza mayebo ya kosapola, ikanacheza. Alafu wana watu waongea, asa angalia, angalia, angalia ule yuko katika vitu ya dunia. Hivi nikisema hivi, je, nikisimamisha mmoja moja kati yetu, utajitambua ya kwamba wewe hauko Mkristo?
If I were to stand each one of you guys, don't you guys are going to understand that you're not a Christian?
Au utajitambua kama wewe ni Mkristo?
Or aren't you going to know that you're a Christian?
Si mnakumbuka kama maneno ya Mungu yanasema hivi, Mungu ameandika ndani ya mkili ya moyo ya kila mwanadamu.
Don't you remember the word of God says that God has a role or written in each person's heart
Kwa Waebrania sura 8 mstari wa ile ile unaona pale. Anasema mimi maneno ya Mungu yameandikwa ndani ya moyo wako.
in Hebrew? That the word of God has been written in your heart.
Hivi si unajitambua kama unafanya dhambi?
Don't you know that you sin?
Hivi si unajitambua kama wewe ni mtu mbaya?
Don't you know that you're a bad person?
Hivi wewe unajitambua kama wewe ni msema uongo?
Question, don't you know that you're a liar?
Hivi si unajua kama wewe ni msharati?
Question, don't you know that you're sleeping around?
Hivi haujijui ya kwamba wewe unatembea vibaya?
Question, don't you know that you walk in the wrong way?
Sasa Yesu akajishuhudia.
So Jesus testified for himself.
Wayahudi wanamwambia hivi ya kwamba wewe ndugu,
And the Pharisee says that you, my friend,
wewe unasema kwamba huyo ushuhuda wako na usema si kweli.
that those testify, you testify for yourself or don't prove anything.
Ulikuwa unajishuhudia mwenyewe peke yako.
You testify on your own behalf.
Lakini Yesu akamwambia hivi, ninajishuhudia sababu ninajijua nilikotoka na kujua ninakokwenda mimi napajua.
And Jesus told him, I testify for myself because I know myself. Where I came from, I know. And where I am going, I also know.
Ninyi hamjua nilikotoka na hamjui ninakokwenda.
You guys don't know where I came from, and you guys also don't know where I am going.
Bwana atusaidie tujijue, tujishuhudie ndani yetu na watu waone yale tunayoyafanya kama yanalingana na matakwa ya Mungu.
May the Lord help us so we can know ourselves, so we can testify our own self, and people to see the things that we do. That is also this way God desires for us.
Mwaka huu nataka nikwambie uwe mwanamemba wa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And this year I want to tell you, be a member of our Lord Jesus Christ.
Ukishakuwa mwanamemba tayari utakuwa umeshinda.
When you become the member, you have been victorious.
Yesu aliwaambia Tena akasema hivi, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
And Jesus told him, And he also said, I am the light of the world. The one who follows me will never walk in the darkness again.
Ukimwamini Mungu ukaingia katika ufalme wake, huko huko kwake hakuna mambo ya giza.
When you believe in Jesus and you enter into his kingdom, in his kingdom, there is no darkness in it.
Mtu anayekwenda katika ufalme wa mbinguni hana giza, hatembee katika giza, ana ahadi ya kwamba ana uzima.
People who go in the kingdom of heaven, they do not have darkness. They do not walk in the darkness. They have a promise that they have eternal life.
Mungu wetu atusaidie, tuchague tuingie katika ufalme wa mwana wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristo.
May our Lord help us. Choose so we can enter the kingdom of our Lord Jesus Christ.
Tuingie katika ufalme huo, tusiitwe watu wa ufalme wa duniani.
Let's enter into the kingdom. Let's not be called people of the kingdom of the world.
Wewe unatoka wapi?
Where you come from?
Mimi natoka Amerika.
I come from America.
Mbinguni hakuna cha Marekani, mbinguni hakuna cha Mwafrika, lakini
In heaven there is no United States. In heaven there is no Africa.
mbinguni kuna watu wanaoingia katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo.
In heaven there's people that enter into the kingdom of our Lord Jesus Christ.
Tujiandikishe, tujiorozeshe, tuitwe wanamemba wa ufalme wa mbinguni.
Let's register. Let's register and be called members of the kingdom of heaven.
Bwana wabariki.
God bless you.
Amen.
Amen.
Mwaka huu
This year,
ujiandikishe.
register yourself.
Tuko wote jamani.
Are we together, guys?
Wangapi tunatamani kwenda katika ufalme wa Mungu?
How many want to go into the kingdom of heaven?
Wangapi tunatamani tuitwe wana wa ufalme wa Mungu?
How many want to be called the children of the kingdom of heaven?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana wengine hawataki kwenda kuitwa wana wa ufalme wa mbinguni, wa mwana wa Mungu.
Then it's possible that some don't want to be called the children or members of the kingdom of heaven.
Bwana wabariki.
God bless you.
Na kama upo
And if you're there,
hivi, tunakwenda tunaanza mwaka tarehe 1 leo, tarehe mosi.
be on the first and we're starting a new year.
Ukitamani kuona baraka,
If you want to see blessings,
jiendee shauri moyoni mwako,
testify or check yourself in you
useme mimi natamani nijiandikishe katika ufalme wa watu wa mbinguni,
and tell yourself, I want to register myself among the peoples in the kingdom of heaven so I can be called a child of God.
niweze kuitwa mwana wa Mungu. Kama upo, njoo kwa Yesu.
If you're here, welcome.
Njoo.
Welcome.
Njoo ujiandikishe uwe katika ufalme wa mwana wa Mungu.
Come and register and be into the kingdom of the child of God.
Ikiwa umeendea katika mambo ya giza.